Ni nini hukumu ya kuomba mitandaoni kwa ajili ya ujenzi wa misikiti? Je, anayeomba mtandaoni atakuwa sawa na mwenye kuomba kuombaomba tunaosema katika hizi hadithi? Kuombaomba kwa njia yoyote ile ni kuombaomba tu, hata kama ikiwa ni kwa njia ya mtandao. Kuomba ni kuomba tu, hakuna tofauti, isipokuwa malengo yanatofautiana. Kama mtu anaomba jambo la maslahi ya umma na ikiwa hakuna budi, kwa maana kwamba yeye anazungumzia tu jambo la Uislamu, kwamba hapa panahitajika madrasa au kunahitaji msikiti, ukafanya ardhu kwa watu wa khair, la basa. Lakini kama jambo lilenu wenyewe na hali zenu mwaweza, kama kuna mtu mwaweza kumfanyia ardhi, kuna jambo hili la khairi, fabiha wa neema. La kama mwaweza kutosheka nyinyi wenyewe kwa hali mlionayo, basi ni vizuri kutokumwomba mtu, hata kama ni jambo kama hilo. Mfano, hamna uwezo kujenga msikiti wa gorofa, kama mjenge msikiti wa kawaida ndio uwezo wenu, basi jengeni. Hamwezi kujenga msikiti wa block mkapaua kwa mabati, kama kujenga msikiti wa mabanzi na makuti mathalan, basi jengeni kiasi hicho, kuliko mtu kujishughulisha na kazi hii ya kuombaomba. Ukizoea ni kazi moja mbaya sana, ukiizoea ni kazi mbaya, huwezi kuishi bila kuomba. Wale wanaombaomba wale wengine wanatamani waache, lakini haiwezekani, ndio tayari kashakulia katika mazingira haya. Tunaona mtu wa maana kabisa, kashazoea tabia ya kuombaomba na kupewa. Kwa hiyo kujizuia katika mambo kama haya, hata Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala na kitabu kizuri kinaitwa Dhammu al-Mas'ala, kitabu kizuri na hasa kwa maduat. Hili ni jambo moja kubwa sana katika kujenga heshima yako na kile unachokilingania. Swala la kuomba inatakana uliangalie sana, usiliingie. Tosheka na kile alichokupa Allah tabaraka wa taala, ila katika lile ambalo hakuna budi ndani yake. Kuna jambo halina budi, lakini usiufungue mlango huu. Ikinge nafsi yako na masala. Masala ni kitu kibaya. Wasalullaha min fadlihi, wasalullaha min fadlihi. Na sisi tunafahamu wallahu dhul fadli alazim, wallahu dhul fadli alazim. Fadhila za Allah tabaraka wa taala ni nyingi, na Allah hufungua milango kwa makhraj. Watu ukiwaomba sana watakufanyia ihana, watakutweza, ndio tabia zao, na pengine watakuendesha wewe kwa sababu vile vipato vyao wanavyokupa. Lakini ukifanya ardhi katika jambo, bwana, kuna khairi hii au kuna hali hii, mtu akisaidia sawa, asiposaidia basi achana naye, na wewe pia jifanya kama vile unacho. Naam.